Ufahamu wa watu wengi ni kwamba unapokuwa na tatizo utaenda kotini uulize tu, nataka kumwona kadhi mimi.
Naam.
Tatizo ni nini? Labda pengine ndoa yangu kuna matatizo, kuna misukosuko, ama labda kuna urathi haujagawanywa.
Naam.
Sasa ni kwamba ni kesi yaizungumza kwa mdomo.
Ndio.
Lakini utaratibu ulioko ni kwamba kesi huletwa kimakaratasi.
Naam.
Lazima makaratasi yaandikwe ambapo ni petition.
Naam.
Petition yaweza kuwa ni divorce petition, kuonyesha kesi ya talaka ya fungu yaandikwa namna gani, ama succession petition, kesi ya urathi yaandikwa namna gani.
Naam. Naam.
Tukiangalia katika mwongozo wa mahakama za kadhi, Rule 20 sub rule 1 ya Kadhi's Court Practice and Procedure Rules yatuambia ya kwamba every suit shall be instituted by presenting a petition.
Naam.
Kesi yoyote kupelekwa kwa kadhi lazima kuwe kuna petition imeandikwa, makaratasi yameandikwa.
Naam.
Sasa nataka nielezee mimi petition yaandikwa namna gani.
Ama hubeba makaratasi aina gani?
Ehe.
Naam.
Sasa petition ni karatasi ambalo kwamba huandikwa, lakini mfumo wake kwanza huwa lina utangulizi pale juu. Na utangulizi utaona Republic of Kenya in the Kadhi's Court at Malindi, ikiwa ni kesi yapelekwa Malindi.
Naam.
In the Kadhi's Court at Mombasa, kama kesi yaletwa Mombasa.
Naam.
In the Kadhi's Court at Nairobi, kama kesi yapelekwa mahakama ya Nairobi.
Ya Nairobi.
Baada ya hiyo kuna namba ya kesi, divorce petition number. Lakini hii namba ya kesi mtu haiandiki. Namba ya kesi tutakupa sisi kule kotini.
Ndio utaiandika baadaye.
Sisi iandikwa baada ya hapo.
Naam.
Ukimaliza hii lazima utaje mwenye kuleta kesi.